Mtazamaji wa NYTV popote ambapo unatufuatilia, mimi ni Mercy Malo ninaripoti kutoka katika ukumbi wa Superdome ulioko Masaki jijini Dar es Salaam. Ni katika semina kubwa ya watumishi wa Mungu ambayo imefanyika hapa jana na leo hii inakwenda kufanyika na mtumishi wa Mungu kutoka kule nchini Nigeria, Dr. na mchungaji Paul Eneche ambaye ataendesha semina hii hapa ya kunoa watumishi wa Mungu mbalimbali, wachungaji, wainjilisti, waimbaji na watu mbalimbali ambao wanamtumikia Mungu katika nafasi mbalimbali. Ni semina ambayo imekuwa ni ya kipekee sana siku ya jana, lakini leo watu wanategemea kwenda kumuona Mungu kwa namna ya kipekee. Mtumishi wa Mungu Paul Eneche ni mtu ambaye amekuwa Mungu akimtumia kwa namna ya kipekee ndani na nje ya nchi mbalimbali. Na leo hii, siku ya leo, atakuwepo mahali hapa kwenda kuhudumia watumishi wa Mungu mahali hapa. Ukumbi tayari muda si mrefu utafurika mahali hapa kwenda kupokea na kusikia kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Paul Eneche. Na sisi NYTV tuko hapa kukuhabarisha kila kitakachokuwa kikiendelea hapa. Endelea kufuatilia NYTV ili uendelee kuhabarika na kila kitakachokuwa kikiendelea kupitia chaneli yako ya NYTV.
What a mighty God we serve.
Bwana asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu tunatumikia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. In the days of his power, the people shall be willing.
Haleluya. Siku za nguvu zake watu watakuwa tayari.
Bringing our Father up this morning.
Tunamleta baba yetu asubuhi ya leo,
Let's put our hands together to the King of Kings, to the I Am that I am, to the Lion of the tribe of Judah, the Ancient of Days, the one who was, the one who is, the one who is to come, as we receive our mother and the Lord, Dr.
tumpigie makofi mengi kwa Simba kabila la Yuda.
Mrs. Becky Enenche.
Tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu, ongeza makofi na shangwe kwa mfalme wa wafalme.
Mtu apate haleluya kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
This, in my opinion,
Huu ndo mtazamo wangu.
is like the case
Ni kama vile
of the sons of the prophets.
ya ile hali ya wana wa manabii
When Elijah was to be carried,
wakati Eliya alikuwa anataka kuondolewa
and as opposed to Elijah, Elisha,
na ilikuwa na alipokuwa anapinga Elisha, Elisha aliendelea kusema
Elisha insisted to follow Elijah.
kumfuata Eliya.
The resistance for having this meeting this morning
Upinzani wa kuwa na mkutano huu asubuhi ya leo
is a resistance you all have overcome.
ni upinzani ambao nyewe wote mmeshaushinda.
And I want you to know
Nataka ujue
God will give you a miracle today
Mungu atakupatia muujiza leo.
that shall overcome every resistance of your past.
Umeshinda kila upinzani ambao tumepitia.
If you believe it, shout a loud amen.
Paza amina kubwa.
I can hardly hear myself, but I'm sure you can hear me.
Naamini unajisikia, maana najisikia kwa shida.
Let's go ahead and let's receive God's servant,
Tuendelee kumpokea mtumishi wa Mungu Dr.
Dr. Pastor Paul Enenche.
Pastor Paul Enenche.
We worship you, our God. You are worthy. We give you all. We give you all. We give you all the glory, the glory, the glory, the glory, the glory. We worship you, our God. You are worthy. We give you all. We give you all. We give you all. We worship you. We worship you. You are worthy.
Lift your hands. Lift your hands and your voice. We give you, Lord. Just feedback, small feedback. We give you all.
Worship you, our God. You are worthy.
Lift your hands.
Inua mikono yako.
We give you, Lord. We give you, Lord. Father, we give you the praise.
Baba, tunakupa sifa,
We give you the honor.
tunakupa heshima,
We give you the adoration.
tunakupa utukufu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Lord, the praise as you take your seat.
Mpe Bwana sifa wakati unapoketi.
Please be seated.
Tafadhali naomba ukae.
I want to welcome everyone here this morning.
Nataka nimkaribishe kila mmoja hapa asubuhi ya leo.
I also want to welcome the tenacity and congratulate our tenacity this morning to make this program to hold.
Na napenda kupongeza pia ung'ang'anizi wetu wa kusababisha hili tukio liwepo.
What God has in store for us, no devil can stop it.
Kile ambacho Mungu amekikusudia hakuna shetani anaweza kazuia.
I want to also appreciate the committee for this crusade.
Napenda pia nishukuru kamati ya maandalizi kwa ajili ya mkutano ambao tumekuwa nao.
Every single one involved
Kila aliyehusika
to make this to happen.
ili kusababisha hili litokee.
Bishop Deo Lubala,
Askofu Deo Lubala,
Bishop Jesse is the chairman, Pastor Mbiso,
Askofu Jesse, Pastor Mbise,
Evangelist Daniel Joshman,
Mwinjilisti Daniel Joshua
Bishop George Mukabwa,
na Askofu George Mukabwa
Bishop Deus Shane,
na Bishop Deus,
and Reverend Ikera,
Reverend Ikera
Bishop Tabo Messiah,
na mchungaji Askofu Tabo Mashai na mchungaji Askofu Goodluck Kiara,
Bishop Goodluck Kiara, Bishop Mwasota,
Askofu Mwasota,
Bishop Muna,
Askofu Muna,
Bishop Margaret Moon,
Askofu Margaret,
the entire committee and every single person.
kamati nzima na kila mtu mmoja mmoja.
I want you to know that. Can we give the Lord a big clap of hands for them?
Tumpe Bwana makofi mazuri kwa ajili yao.
The Lord reward every one of us.
Bwana atawapa thawabu kila mmoja wetu.
The Lord honor us
Mungu atuheshimu
in Jesus' precious name.
katika jina la thamani la Yesu.
Very, very quickly this morning,
Haraka sana asubuhi ya leo,
we started the message yesterday
tulianza ujumbe jana
on the instruments of God's power.
ya vyombo vya nguvu ya Mungu.
The kind of person, the kind of people that can move in the power of God.
Aina ya mtu, aina ya watu ambao wanaweza katembea katika nguvu za Mungu.
And like I said before,
Kama ambavyo nilitangulia kusema,
you don't have to be a pastor
huhitaji kuwa mchungaji ili utembee katika nguvu za Mungu.
to move in the power of God. All you need to be is to be a child of God.
Unachohitaji kuwa, unahitaji kuwa mtoto wa Mungu.
He said, these signs shall follow them that believe.
Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
He didn't say these signs shall follow apostles
Haijasema ishara hizi zitafuata mitume au itafuata manabii au itafuata wainjilisti au wachungaji au walimu,
or follow prophets or follow evangelists or pastors or teachers, but these signs shall follow them that believe.
lakini ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Every believing child of God
Kila mtoto wa Mungu aliyemwamini
can be an instrument of God's power.
anaweza akawa ni chombo cha uweza wa Mungu.
And I believe there is someone here this morning
Na ninaamini kuna mtu hapa asubuhi ya leo ambaye ataenda kupokea ambukizi
that is going to receive an impartation that will break the yokes of darkness around your life
ambaye itavunja nira za giza kuzunguka maisha yako na akufanye kuwa chombo cha nguvu ya Mungu.
and make you God's instrument of power. If you are that one, say loud amen.
Kama wewe ni mtu huyo, sema amen kwa nguvu.
Already we saw
Tayari tumeona
that the people that move in the power of God
watu wanaotembea katika nguvu za Mungu
are people who feel deeply
ni watu ambao wanahisi kwa kina, wanahisi ndani, wana huruma ya ndani.
about the challenges of people.
Wanasikia huruma sana kwa ajili ya changamoto walizonazo watu.
Also, they are the people who place divine purpose ahead of earthly positions.
Na ni watu ambao wanaweka kusudi la Mungu juu ya vyeo au mali za kidunia.
Thirdly,
Tatu,
we say that they are the people
tunasema ni watu
who have come to the end of their own effort
ambao wamefika mwisho wa jitihada zao wenyewe na hekima yao.
and wisdom. We saw all of that yesterday.
Tuliona yote hiyo jana.
We are going to look at three or more of it today.
Tutaenda kuangalia tatu zingine leo.
Who is the person that is the instrument of God's power?
Mtu ambaye Mungu anamtumia ni mtu wa namna gani?
Fourthly, there are people who are not afraid to take risks
Ya nne ni watu wasioogopa kuthubutu
on the behalf of God and his kingdom.
kwa niaba ya Mungu na ufalme wake.
They are not afraid to take risks
Hawaogopi kuthubutu
on the behalf of God and his kingdom.
kwa niaba ya Mungu na ufalme wake.
They are kingdom risk takers.
Wao ni watu, ni wathubutu wa ufalme wa Mungu.
They are people who confront what others avoid.
Ni watu ambao wanakabiliana na vitu ambavyo wengine wanaviepuka.
They are people who face what others fear.
Ni watu ambao wanakabiliana na yale ambayo wengine wanaogopa.
They are people who tread where others dread.
Ni watu wanaokanyaga mahali ambapo wengine wanakimbia.
That was the kind of person that Moses was.
Ni huyo ni aina ya mtu ambaye Musa alikuwa.
Moses was not afraid to go confront Pharaoh
Musa hakuogopa kwenda kukabiliana na Farao
on the behalf of the kingdom of God,
kwa niaba ya ufalme wa Mungu,
on the behalf of the people of God.
kwa niaba ya watu wa Mungu.
Moses was not afraid. In fact, he went to the extreme of killing a person.
Na Musa alifika mahali akaua mtu.
That was too extreme.
Hiyo alikuwa amezidi sana.
But he was ready to dare anything
Yeye alikuwa tayari kukabiliana na chochote ili kuwaweka watu huru.
in order to set the people free. That was the kind of person that Elijah was.
Hiyo ni aina ya mtu ambaye Eliya alikuwa.
Elijah was ready to confront Ahab.
Eliya alikuwa tayari kukabiliana na Ahabu.
Elijah was ready to confront Jezebel.
Eliya alikuwa tayari kukabiliana na Yezebeli.
Elijah was ready to confront 400 prophets of Baal
Alikuwa tayari kukabiliana na manabii 400 wa Baali
and 450 prophets of Ashtaroth.
na manabii 450 wa Ashtarothi.
He was ready to confront them.
Alikuwa tayari kukabiliana nao.
He was not afraid for himself.
Hakuwa anajijali, hakuwa anaogopa.
He was not afraid for his life.
Alikuwa hajali maisha yake.
Once the kingdom of God was at stake.
Ikiwa ni jambo linalohusiana na ufalme wa Mungu.
I believe there are people here today who are going to say, I'm ready to dare any devil.
Na je, kuna watu hapa leo ambao wanasema niko tayari kukabiliana na kila pepo, na wako tayari kukabiliana na kila mchawi, wako tayari kukabiliana na kila nguvu ya giza
I'm ready to dare any witch, any wizard. I am ready to dare any power of darkness in order to establish the purpose of God for my generation.
ili kuthibitisha kusudi la Mungu kwa ajili ya kizazi chake,
In order to establish the purpose of God for my community, for my nation.
ili kuthibitisha kusudi la Mungu kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya taifa langu.
And if you are like that, get ready, because the power of God is coming upon you.
Kama uko hivyo, jiandae, kwa sababu nguvu za Mungu zinakuja juu yako.
If you believe that, shout the loudest amen.
Kama unaamini piga kelele amen.
If you believe that, shout the loudest amen.
Kama unaamini piga kelele amen.
If you believe that, shout the loudest amen.
Kama unaamini piga kelele amen.
That was the kind of person that David was.
Hii ni aina ya mtu ambaye Daudi alikuwa.
He was ready to die instead of watching Goliath
Alikuwa tayari kufa kuliko kumwangalia tu Goliati akiendelea kuwachokoza watu wa Mungu.
mess up the people of God. Who is this uncircumcised Philistine
Huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani
that should dare the army of God?
mpaka anathubutu kutukana jeshi la Mungu?
Who is this uncircumcised Philistine that is trying to undermine the authority of El Shaddai?
Huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani ambaye anajaribu kudharau mamlaka ya El Shaddai?
Who is this non-covenant Philistine
Huyu mtu asiye na agano Mfilisti ni nani
that is trying to mess up the people of my God?
ambaye anataka awavuruge watu wa Mungu wangu?
I would rather die than watch this man insult God.
La, afadhali nife kuliko kumwangalia huyu mtu akiendelea kumtukana Mungu.
I would rather die than watch this man act as if God does not exist.
Nitakufa kuliko kumwangalia mtu huyu akifanya kana kwamba Mungu hayupo.
I would rather die than watch this man blaspheme the name of God.
Afadhali nife kuliko kumwangalia huyu mtu
And when God saw that this young man was ready to dare anything for the sake of the kingdom, for the sake of his name, he empowered him to collapse the Goliath.
akikufuru jina la Mungu. Na Mungu alipoona huyu kijana alikuwa tayari kukabiliana na chochote kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya jina lake, alimwezesha ili amwangushe Goliathi.
He empowered him to collapse the army of the Philistines.
Alimwezesha ili kuangusha jeshi la Wafilisti.
I stand here by the anointing of God today.
Na Nasimama chini ya upako wa Mungu leo na kutangaza kuna mtu kama Daudi anakaribia kupokea nguvu ili kuangusha Goliati katika nchi,
And I decree that somebody like a David is about to receive the power to bring down the Goliath of your family, to bring down the Goliath of your community, to bring down the Goliath of your nation.
ili kuangusha Goliati wa jamii yao, kumwangusha Goliati wa taifa lako.
If you believe that, shout the loudest amen.
Kama unaamini piga kelele amen.
Lift your hands and say, Father, I receive the grace to dare anything, to confront anything on the behalf of the kingdom.
Sema Baba, ninapokea neema kuthubutu chochote, kukabiliana na chochote kwa niaba ya ufalme.
I receive that grace now.
Ninapokea hiyo neema sasa.
You believe that, shout the loudest amen.
Piga kelele haleluya.
Give the Lord a praise as you take your seat.
Kaa chini, kaa chini mtu wa Mungu.
Look at somebody by your side, say, get ready
Mwambie jirani yako jiandae kupokea vazi kama Daudi ili kumwangusha Goliati katika jina la Yesu.
to receive the mantle like David to bring down Goliath in the name of Jesus. Somebody say louder, amen.
Hebu piga kelele sema amen.
Somebody say louder, amen.
Piga kelele sema amen.
Somebody shout the loudest amen.
Piga kelele sema amen.
Who are the kind of people that get power with? See, that is why anybody, that's why not everybody can get the power of God.
Ni aina gani ya watu ambao wanapata nguvu ya Mungu? Na ndio maana sio kila mmoja anapata nguvu ya Mungu.
Because there are too many people who are too careful.
Kuna watu wengine wanachukua tahadhari mno.
They are not ready to risk anything.
Hawako tayari kuhatarisha chochote.
They are just trying to save their head.
Wanajaribu kulinda jina lao.
They don't want any danger at all.
Hawataki hatari yoyote.
They want the comfort zone of life.
Wanataka waishi katika mahali pa starehe pa maisha.
They are not like Shadrach, Meshach, and Abednego,
Hawako kama Shadrach, Meshach na Abednego
who say, we are not careful to answer you in this matter.
waliomwambia mfalme, hatuchukui tahadhari kukujibu wewe mfalme.
We are not careful at all. We are ready to risk anything.
Tuko tayari kuhatarisha chochote.
We are ready to enter the fire.
Tuko tayari kuingia kwenye moto.
But we will not bow down for your God.
Lakini hatutasujudia miungu yenu.
That's why people who carry power are not plenty.
Na ndio maana watu wanaobeba nguvu sio wengi.
People that God can use are not plenty.
Wale ambao Mungu anaweza kawatumia sio wengi.
But there are people who are ready to take risks, confront danger
Lakini kuna watu ambao wako tayari ili kujihatarisha, ili kukabiliana na hatari kwa niaba ya Mungu.
on the behalf of God. Number five, there are people
Jambo la tano, kuna watu
who are willing
ambao wako tayari
to bear the reproaches
kubeba aibu
of God and his kingdom.
ya Mungu na ufalme wake.
This is related to the last one, but it's different.
Inahusiana na iliyopita kidogo kiko tofauti.
They are ready to bear the reproaches
Wako tayari kubeba aibu
of God and his kingdom
ya Mungu na ufalme wake.
If it is a shameful thing
Kama ni jambo la aibu
to be identified with God,
ili kujifananisha na Mungu, na basi niaibike.
they want to carry that shame. If it is a reproachful thing
Kama ni jambo linaloaibisha kujifananisha na Mungu, wanataka hiyo aibu.
to be identified with God, they want that reproach. The Bible says concerning Moses,
Biblia inasema kuhusu Musa,
he was ready to bear the reproaches
alikuwa tayari kuaibika pamoja na watu wa Mungu,
of God and his people
kuaibika pamoja na watu wa Mungu, ya Mungu, kuaibika na Mungu na watu wake,
than to enjoy the pleasures
kuliko kufurahia furaha ya dhambi
of sin, which was for a season.
kwa msimu.
There are people
Kuna watu
who are not serving God the way they should
hawamtumikii Mungu vile wanatakiwa kumtumikia
because of what people will say,
kwa sababu ya kile ambacho watu watasema,
because of how their friends will feel, because of how their family will feel,
kwa sababu ya vile marafiki zao watakavyojisikia, kwa sababu ya vile ambavyo familia yao itajisikia
that they have lost their mind, that they are not intelligent enough.
kwamba wamechanganyikiwa, kwamba hawana akili ya kutosha,
That is why they are going to church like that.
na ndio maana wanaenda kanisani hivyo.
That they are not sensible.
Hawana akili vizuri,
And for most of those people, they are not where they should be in God,
hawajafika wanapotakiwa kufika katika Mungu,
because they are too careful about human opinion.
kwa sababu wako makini mno na mambo ambayo watu watasema.
But Moses was able to bear the reproach.
Lakini Musa aliweza kuibeba aibu.
Even Queen Esther.
Hata Malkia Esther.
Haman said that there are a people, a despicable people,
Unajua Hamani alisema kwamba kuna watu wasiofaa,
a people that are only qualified to be wasted.
ni watu ambao wanafaa kuuawa tu,
They said they are an abhorrent people,
ni watu ambao hawapendezi, watu wasiofaa.
despicable people, the worst of slaves,
Ni watumwa, lakini watumwa wabovu kuliko wote,
people that are to be relegated to the background.
watu ambao inabidi wawekwe kwenye benchi ya nyuma,
In fact, kill all of them.
tena waue wote.
They have already paid for them to be killed.
Wameshalipia kwa ajili ya wao kuuawa,
Then under that kind of climate,
wako katika hali ya hewa ya namna hiyo.
the first lady of the nation, the queen of the empire,
Lakini malkia wa taifa, yule malkia wa himaya, anakuja na anasema
comes out and say, the despicable people they are talking about,
kwamba wale watu wasiofaa wanaowazungumzia, wale watu waliokataliwa wanaowazungumzia, watumwa wanaozungumzia, mimi ni miongoni mwao.
the rejected people they are talking about, the slaves they are talking about, I am among them. Hey!
Hey!
I am among them.
Mimi ni miongoni mwao.
They are my people.
Wao ni watu wangu.
I am bold enough to say I belong with them.
Mimi nina ujasiri wa kusema ni mmoja wao.
If they are to be killed, then kill me along with them.
Kama watauawa na mimi ni uawe.
You know, there are many people today.
Unajua kuna watu wengi leo
Once they mention such things about your people,
wakianza kutaja vitu kuhusu watu wako, utakuwa unaficha kichwa chako
you may be hiding your head in order not to identify with them.
ili usijifananishe nao.
You belong to them in your heart.
Wewe ni unajifananisha nao moyoni, lakini hakuna mtu anatakiwa kujua kwamba uko miongoni mwao.
But nobody must know that you are with the people they are talking about. You are with the rejected people, the slave people, the relegated people, the people that are sentenced to death.
Wewe kwamba uko miongoni mwa wale waliokataliwa, watumwa, wale watu waliodharauliwa, wale waliohukumiwa kufa.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
See, I belong with them.
Mimi ni miongoni mwao.
They are my people.
Wao ni watu wangu.
They are the people of God.
Wao ni watu wa Mungu.
Where they stand, I stand.
Wanaposimama nasimama.
Where they belong, I belong.
Walipo nipo.
Hey! If God will see people like this in our generation, who are not ashamed to identify with God, who are not ashamed to identify with God's people,
Kama Mungu akiona watu kama hao katika kizazi chako ambao hawana aibu kujifananisha na Mungu, hawana aibu ya kufananishwa na watu wa Mungu, ataachilia nguvu juu yao.
then He will release power upon them. He will release power upon them.
Ataachilia nguvu juu yao.
He will release power upon them.
Ataachilia nguvu juu yao.
I use them to do great things
Litawatumia wafanye vitu vikubwa katika kizazi chao.
in their generation. Somebody say loud amen.
Sema amen kwa nguvu.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amen.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amen.
Take your seat in the presence of the Lord.
Kaa katika uwepo wa Bwana.
I'll tell you a little story.
Nitakupa simulizi ndogo.
When I was an undergraduate in the university,
Nilipokuwa nasoma degree ya kwanza chuo kikuu
over 3 decades ago,
kama miongo mitatu iliyopita,
there was an uprising of what they call the cultism, campus cultism, in those days that was trying to rise up afresh in our campus.
kulikuwa na imani za uongo ambazo zilikuwa zinaanza kuinuka katika vyuo vikuu vya kwetu.
These are people that are just, kills, maim, waste. It was a terrible thing.
Na ilikuwa ni kitu kibaya kwa sababu walikuwa wanaua, walikuwa wanachinja, walikuwa wanapoteza watu.
So one night, this cult group on the campus came out by about 3 a.m.,
Na kuna siku moja usiku wa saa 9 hiki kikundi kikatoka nje
shooting guns in the air,
wakiwa wanapiga risasi hewani,
broke all lights.
wakavunja taa zote,
The whole campus was in darkness.
na chuo kikuu chote kikawa katika giza.
And they were singing very blasphemous songs.
Na walikuwa wanaimba nyimbo za kufuru sana.
There is a song we used to sing in those days, say, Hallelujah, Jesus conquered the world.
Kulikuwa na wimbo ambao tulikuwa tunaimba wakati huo kwamba Yesu ameushinda ulimwengu, shetani uko katika shida,
Hallelujah, Satan, you are in trouble. The Lord reigneth in this place today.
na Bwana anatawala mahali hapa leo.
They turned it upside down
Wakaigeuza juu chini,
and began to sing it opposite.
wakaanza kuimba kinyume.
That hallelujah, Satan conquered the world. Somebody say, God forbid.
Wakaanza kuimba haleluya, shetani ameshinda ulimwengu na Mungu apishiria mbali.
Say hallelujah, Jesus, you are in trouble. Somebody say, God forbid.
Wakasema haleluya, Yesu wewe uko katika shida, hebu sema na isitokee.
Then they say, Satan reigneth in this place today. Somebody say, God forbid.
Na wakasema kama shetani ndo anatawala mahali hapa, mtu aseme haitatokea.
So demonic climate took over the whole place.
Kwa hiyo kuna wingu la kipepo likashuka, wakipiga risasi hewani.
Shooting in the air. Everybody, people were afraid.
Watu walikuwa wanaogopa.
I think matured men must have almost become like babies. Let me not say women.
Inawezekana wanaume walikaribia kuwa kama watoto,
And babies, I don't know what they became.
na sijui watoto wakawa nani.
Everybody was afraid in their room while this song was going on.
Kila mmoja alikuwa anaogopa chumbani kwake wakati wimbo unaendelea.
But two things were going to happen.
Lakini vitu viwili vilikuwa vinaenda kutokea.
One, there was going to be risk takers
Moja, kutakuwa na wale watakaojihatarisha
who are going to defend the name of their God.
ambao watatetea jina la Mungu wao,
And number two, there will be people who will not be ashamed
na kutakuwa na watu ambao hawatakuwa na aibu, ambao hawataona aibu kujifananisha na huyo Yesu.
to identify with that Jesus. While all that was going on,
Wakati yote haya yanatokea,
between you, me, and God, I don't remember
kati ya wewe, mimi na Mungu, sikumbuki mimi kilichotokea kwangu.
what happened to me. I was already headed towards the door.
Nilikuwa tayari naelekea mlangoni.
Before I knew what was happening, the door of my room had opened.
Kabla sijajua ninachotokea, mlango wa chumba changu ulikuwa umefunguka,
And I was racing towards where the song was coming from.
na nilikuwa nakimbia kuelekea kule wimbo ulikuwa unatokea.
Unknown to me, two or three other brethren were also charging out like that
Na bila mimi kujua kuna ndugu wengine wawili watatu walikuwa wanatoka hivyo ili wasimame na kutetea jina la Mungu wao.
to come and stand and defend the name of their God. And when we reached, we saw them up there shooting and singing.
Na tulipofika tukaona wako kule wanapiga risasi na kuimba.
We had no gun.
Sisi hatukuwa na bunduki,
We had no gun. But we had a spiritual AK-47.
lakini tulikuwa na bunduki za kiroho
We had a spiritual general purpose machine gun.
na tulikuwa na silaha za kiroho. Tukaanza kunena kwa lugha,
We began to release our own missiles.
tukaanza kuachilia makombora yetu.
Other brethren began to hear our voices, and they began to run down to join us from wherever they were.
Ndugu wengine wakaanza kusikia sauti zetu, wakaanza kutoka na wao pia kutoka kule walipokuwa.
So we began to release our own missiles.
Tukaanza kuachilia makombora yetu.
As we were tonguing, they were receding back.
Wakati tulipokuwa tunaenda kwa lugha, wakawa wanarudi nyuma, wakawa wanarudi nyuma.
They were receding back. And we kept on going after them
Tukaendelea kuenda kwao
until they went into the bush.
mpaka wakakimbilia porini.
We remained there for over 3 hours
Tukabaki hapo kama masaa matatu mpaka kukakucha.
till the day broke. And then we patrolled the whole of the campus
Alafu tukazunguka katika kampasi nzima,
from hostel to hostel,
toka hosteli moja kwenda hosteli nyingine, tukitangaza
declaring, if you are among those who came out last night
kama uko miongoni mwa wale waliotoka jioni ya leo na ukasema kwamba shetani ameshinda ulimwengu,
and you said Satan conquered the world, and you are sure that what you are saying is correct, can you come out now and defend your Satan?
na una uhakika kile unachosema ni sahihi, njoo ukamtetee shetani wako.
It was like the prophets of Baal and Elijah.
Ilikuwa kama manabii wa Baali na Elia,
None could come out.
hakuna ambao walikuwa wanakuja.
One poured water upon us from up.
Wengine walimwaga maji toka juu yetu,
The decree was issued that he had just poured away his life.
na tangazo likatolewa kwamba ameamimina maisha yake.
That one died under 7 days.
Yule mtu alikufa chini ya siku 7.
Are you hearing what I'm saying here today?
Je, unasikia ninachosema hapa leo?
I'm telling you a story of over 30-something years ago.
Na nakwambia kitu kilichotokea zaidi ya miaka 30 iliyopita.
Beloved brothers and sisters, power belongs to those who are ready to take the risk on the behalf of God.
Nguvu ya Mungu iko kwao wale walio tayari kujihatarisha kwa ajili ya Mungu.
Power belongs to those who are ready to identify with God in all seasons, who are not ashamed to bear the reproaches of God.
Nguvu ni ya wale ambao wako tayari kujifananisha na Mungu katika misimu yao, ambao hawana aibu kubeba aibu ya Mungu.
If you believe that, shout the loudest amen.
Kama unaamini piga kelele amen.
If you believe that, Shout the loudest amen.
Kama unaamini piga kelele amen.
If you believe that, shout the loudest amen.
Kama unaamini piga kelele amen.
When Jesus was crucified,
Yesu aliposulubishwa
Peter denied.
na baada ya kufa,
Thomas doubted.
Tomaso alitilia mashaka.
Judas betrayed.
Yuda alimsaliti.
Many people did many things.
Wengi walifanya vitu vingi,
Even those who did not deny
hata wale ambao hawakumkana au kumtilia mashaka au walimkana walipotea.
or doubt or betray disappeared. At the foot of the cross, only one person was standing there.
Pale msalabani kulikuwa na mtu mmoja tu, na yeye alikuwa anaitwa Yohana Mpendwa,
His name was John the Beloved, the one who wrote the book of Revelation, the one that Jesus handed over his mother to.
aliandika kitabu cha Ufunuo, na yule ambaye Yesu alimkabidhi mama yake.
Nobody was anywhere to be found,
Hakuwepo mtu mwingine aliyeonekana pale,
because probably nobody wanted to be crucified alongside.
kwa sababu hakuna mtu alikuwa anataka kusulubishwa pale.
But there was a man.
Lakini kulikuwa na mtu
He wasn't among the 12 apostles.
alikuwa hayuko miongoni mwa mitume 12.
He wasn't called a preacher or a pastor.
Hakuitwa mhubiri au mchungaji.
His name was Joseph of Arimathea.
Alikuwa anaitwa Yusufu Arimathaya.
He went to Pilate
Alienda kwa Pilato,
and he came to identify himself.
akaja akajitambulisha
The man you crucified, I am one of his disciples,
kwamba uliyemsulubisha mimi ni mmoja wa wanafunzi wake,
and I demand his dead body now.
na ninadai mwili wake sasa.
I demand his body.
Nadai mwili wake.
While others were running,
Wakati wengine wanakimbia
looking for where to go and hide,
wakitafuta mahali pa kwenda kujificha,
somebody was coming out to identify himself.
kuna mtu alikuwa anakuja kujitambulisha.
And the Bible says
Na Biblia inasema
Pilate commanded, and the body was delivered
Pilato akaamuru na ule mwili ukatolewa kwa Pilato
to Pilate, and he buried him
na akamzika
in his own grave tomb.
katika kaburi lake mwenyewe.
That is a teaching for another day.
Hiyo ni fundisho la siku nyingine.
But does that say something to you?
Lakini hiki kitu kinasema kitu kwako.
That there are people who are not pastors at all, who have more commitment to God
Kuna watu ambao sio wachungaji kabisa, ambao wamejitoa kwa Mungu zaidi
than pastors, than apostles.
kuliko wachungaji, kuliko mitume.
There are people who don't carry a pastor title, who don't carry an apostle title.
Kuna watu ambao hawabebi cheo cha kichungaji, hawabebi cheo cha kitume.
They are in the business world.
Wako katika ulimwengu wa biashara, wako ni ulimwengu wa siasa, wanafanya kitu kingine.
They are in the political world. They are doing something else. Because that was what Joseph of Arimathea was saying. The Bible says, Joseph at evening, Joseph of Arimathea, a rich man, who was also Jesus' disciple.
Kwa sababu Biblia inasema Yusufu wa Arimathaya aliyekuwa mtu tajiri, aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu.
That is Matthew chapter 27,
Hiyo ni Mathayo sura ya 27 na mstari wa 57.
verse 57. He went and demanded.
Alienda akadai, alienda akadai.
He went and demanded. He was ready to identify.
Alikuwa tayari kujifananisha.
He was ready to show them who he was. He wasn't ashamed to identify with the master.
Alikuwa yuko tayari kuwaonyesha yeye ni nani. Hakuwa na aibu kujifananisha na Bwana.
Beloved brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada zangu,
this is what God is calling us unto.
na ndicho ambacho Mungu anatuita.
He's calling us unto.
Anatuitia hiki.
Are you ready to take risks, to confront danger, to confront hazards because of God and his kingdom?
Je, uko tayari ili kujihatarisha, kukabiliana na hatari, kukabiliana na hatarishi kwa sababu ya Mungu na ufalme wake?
Are you ready to bear the reproaches of God and the reproaches of the kingdom?
Je, uko tayari kubeba aibu ya Mungu na aibu ya ufalme?
Then you are qualified
Basi wewe unazo sifa
to be his disciple.
kuwa mwanafunzi wake.
Qualified for power.
Unastahili kubeba nguvu.
Qualified for his manifestation.
Uko tayari kwa ajili ya udhihirisho wake.
If God is speaking to you, say a loud amen.
Kama Mungu anasema, anasema amen ya nguvu.
If God has spoken to you, shout the loudest amen.
Kama Mungu anasema, anasema amen ya nguvu.
If God has spoken to you, shout the loudest amen.
Kama Mungu amesema, anasema amen ya nguvu.
I am going to continue with number 6
Nitaendelea na namba 6
in Malawi.
nikiwa Malawi.
I am not asking you to come there.
Siwaambii mje,
Just follow online.
lakini tufuatilie online.
Watch it.
Angalia katika Dunamis Television au YouTube channel ya Dunamis.
on Dunamis Television or on YouTube. You will follow, the message will continue.
Ujumbe utaendelea.
Somebody say loud amen.
Piga kelele amen.
Stand up on your feet everywhere you are.
Simama pale ulipo.
Lift up your two hands.
Inua mikono yako miwili.
Lift up your two hands.
Inua mikono yako miwili.
And begin to honor him.
Na anza kumheshimu.
Begin to adore him.
Anza kumuinua.
Worship him.
Mwabudu.
Go ahead, Lord, I make myself available
Mwambie Mungu, niko tayari kwa ajili yako.
as an instrument of your power.
Kwa ajili ya kuwa chombo cha nguvu zako.
I make myself available
Mimi niko tayari
as an instrument of your power.
kama chombo cha nguvu yako.
In the name of Jesus, I make myself available as an instrument of your power.
Katika jina la Yesu. Mimi niko tayari kama chombo cha nguvu zako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lift your hands and lift your voice
Inua mikono yako, inua sauti yako na uzungumze na Mungu.
and speak to God. Father, we thank you. Father, we thank you. I receive the grace.
Ninapokea neema.
I receive that grace.
Napokea hiyo neema.
I receive that grace.
Napokea hiyo neema.
I receive the grace.
Napokea hiyo neema.
I receive the impartation.
Napokea hilo ambukizi.
I receive the grace.
Napokea hiyo neema.
I receive the impartation of fearlessness, the capacity to confront and collapse every agenda of darkness.
Napokea hiyo ambukizi ya hali ya kutokuwa na hofu na uwezo kukabiliana na kuangusha kila ajenda ya giza.
I receive it.
Napokea.
Lift your hands again and say, Father,
Inua mikono yako tena, sema Baba, kwa neema
that the grace to bear the reproaches
nipewe neema ya kukabiliana na aibu ya ufalme.
of the kingdom, I receive it now in the name of Jesus.
Naipokea sasa. Sasa katika jina la Yesu.
Lift your hands and speak to God.
Inua mkono wako, zungumza na Mungu.
Hey, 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 hey. You are great. You do miracles so great. You do miracles so great. There is no one else like you. Lift your hands high.
Inua mikono yako juu.
I see fresh fire.
Naona moto mbichi,
I see fresh power.
ninaona nguvu mpya,
A new dimension of grace.
ninaona upeo mpya wa neema.
A new dimension of help from above. Lift your hands high.
Inua mikono yako juu.
You do miracles so great, and there is no one else like you. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else. Lift your hands
Inua mikono yako.
and receive all that God has for you this morning.
Pokea kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako asubuhi ya leo.
You can whisper to him what you are trusting him for this morning.
Na unaweza ukamnong'oneza kile unachomwamini kwake.
Fresh power, fresh fire, fresh oil, fresh healing, fresh deliverance.
Nguvu mpya, mafuta mapya, moto mpya, ukombozi mpya, uponyaji mpya,
A new dimension of walk with God. A new walk with God.
kutembea kupya na Mungu.
Lift your voice and hands and tell him now.
Inua sauti yako useme, uombe.
Whether you are trusting for healing or deliverance as well.
Kama unamwamini kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya ukombozi, inua mikono yako umwambie.
Lift your hands and tell him now. When I say in the name of Jesus,
Nikisema katika jina la Yesu, 1, 2, 3,
1, 2, and 3, you will place the hand on yourself and scream, I receive.
utaweka mikono yako juu yako mwenyewe na kupiga kelele, napokea, napokea uponyaji wako, napokea ukombozi wako, napokea miujiza yako.
I receive your healing. I receive your deliverance. I receive your liberty. Father, let it happen. Let fresh fire fall.
Baba, moto mpya ukaanguke juu yao, na neema mpya ikaanguke juu yao, uponyaji ukaanguke juu yao, ukombozi ukaanguke juu yao.
Let fresh grace fall. Let healing fall. Let deliverance fall. Right now, lift your hands.
Sasa inua mikono yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. 1, 2,
1, 2,
and 3.
3.
I receive. Receive.
Fresh fire.
The oil is dropping.
Fresh grace.
The hand of God is
Fresh fire. Fresh fire.
Mantles are falling. Fresh fire is burning. The oil is burning. The hand of God is moving.
Mama aliyekaa kwenye kiti changu amesisimka sana.
For how long has she been paralyzed?
Kwa muda kiasi gani amekuwa amepoza?
Who came with that mother?
Nani amekuja na huyu mama?
5 years.
Kwa miaka mingapi?
5 years.
She is telling you 10 years.
Miaka 10.
Incredible.
Ni ajabu sana.
Incredible.
Ajabu sana.
What of this mother?
So she had arthritis for 3 years on both knees.
Huyu mama alikuwa na shida gani?
She couldn't walk by herself. She was supported into the meeting today. This is the daughter and someone else. The two people held her into this meeting. And while the power of God was moving, now she got up by herself and she can now walk freely by herself, not aided by anyone.
Give the Lord a praise.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
The Lord,
Alikuwa na arthritis, maumivu ya viungo kwa miaka 3 years you said?
3 years.
Kwa miaka 3. Alikuja kwenye mkutano akiwa amebebwa, amesapotiwa, lakini nguvu za Mungu zimekuja juu yake, unaona anatembea mwenyewe.
while this is 10 years,
Na wakati huyu mama hapa ni miaka 10.
was that a spinal condition?
I don't understand what she said, but she said that they say it's autism.
Amekuwa na,
I don't think, maybe Parkinson's, but not autism. And she said it has been too much for her. Too much for her. So her crying now is weeping tears of joy that God,
I'm just rejoicing, thanking Jesus. I've been in a lot, but now I'm free.
Hey, she has been through a lot, but now she's free. Anybody who is her relation or daughter or something should just let us know the exact diagnosis that the doctors gave.
lakini yeyote aliye ndugu yake, binti yake aliyekuja naye,
Bishop, you can help us to confirm that that has paralyzed her for 10 years.
na utatusaidia kuelewa nini kilikuwa kimempoza kwa miaka 10 na sasa amepona.
And now she is healed.
Monica, no, Monica yuko wapi ambaye amekuja na mama?
Lift your hands, everybody.
Inua mkono wako tafadhali.
If you are here today,
She was suffering from Parkinson.
Yeah.
Parkinson's disease that paralyzed her for 10 years.
Alikuwa na hiyo shida ya Parkinson's disease, ni shida ya mishipa inayokufanya utetemeke sana, na amekuwa na hiyo shida kwa muda wa miaka 10.
He started to stay is affected by Parkinson over 10 years ago.
Incredible.
And then it came terribly at 5 years ago.
At 5 years ago.
Alianza kupata hiyo shida miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita ndio ikaanza kwa nguvu.
And since when did she have to sit on the wheelchair? Since when?
Alianza kukaa kwenye kiti kwa muda gani?
3 years ago.
3 years ago.
Miaka 3 iliyopita.
Give the Lord a big clap. Condition started 10 years ago.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Became worse 5 years ago. Became sat on the wheelchair 3 years ago. But we give the Lord a praise.
Mpe Bwana sifa.
The God who can make her to rise up and push what was pushing her.
Mungu aliyemuinua na akasukuma kilichokuwa
That God will make you to rise up out of every limitation, out of every affliction, out of every frustration, out of every pain, out of every embarrassment, out of every harassment.
huyo atakufanya uinuke pia kutoka kwenye kila hali ya mfadhaiko.
In the name of Jesus, I declare a change of story. And Mama, whose arthritis did not allow her to move except carried by people for 3 years, is also moving by herself.
Yeye ambaye alikuwa anabebwa na watu kwa miaka 3 sasa anatembea mwenyewe.
Congratulations, Mama.
Hongera mama.
Mama has been a lover of God, very massive lover of God, kingdom commitments very massively. And I believe that God has decided to honor her faith of the past years.
Yes.
Mama amekuwa akimpenda sana Mungu, akiwekeza sana katika ufalme, na ninaamini Mungu ameamua kumheshimu katika kazi yake.
And now she is free to fulfill the purpose of God.
Na sasa yuko huru kutumikia kusudi la Mungu.
Lift up your two hands everywhere.
Inua mikono yako miwili mbele za Mungu.
If there is anyone who is in need of surrender to Jesus,
Kama kuna yeyote anahitaji kumpa Yesu maisha yake
and you have your need for your sins to be forgiven,
na unahitaji dhambi zako zisamehewe,
now you can take Mama back over there now.
I believe our healing is in process.
It's in process.
Unaweza ukamrudisha mama, ninaamini uponyaji wake umeanza.
In the name of Jesus. Anywhere you are in need of surrender to Jesus,
Popote ulipo unahitaji kumpa Yesu maisha yako.
pray this prayer after me and say, Lord Jesus.
Hebu omba haya maombi baada yangu, sema Bwana Yesu.
Let me start first. Say, Lord Jesus, I am a sinner. Say it louder, in need of your help. Come into my life, Jesus. Make me a new person. Today, I have decided to follow you, Jesus. No turning back. From today, forward ever, backward never. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Give the Lord a praise.
Sasa wewe ambao unataka uombe kwa Kiswahili, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninamhitaji Mwokozi na kukaribisha maishani mwangu, niokoe, nitakase dhambi zangu. Kuanzia leo mbele daima, sintarudi nyuma, katika jina la Yesu. Amen.
Give the Lord a praise.
Mpe Bwana sifa.
Anyone who prayed that prayer,
Yeyote aliyeomba maombi hayo,
please can you step forward here?
naomba uje mbele,
Especially if you had not come out yesterday or in the crusade ground.
na hasa kama ukuja mbele jana au kwenye uwanja wa mkutano.
Give the Lord a praise as they come forward. I'll give you the count of 10.
Na tuna na hesabu mpaka 10.
Please remain standing. We are closing, everybody.
Kwa hiyo endelea kusimama wakati mimi namaliza.
1.
1,
Quickly come forward. Come with your Bibles on your backs. 2.
njoo mbele kama umeokoka. 2,
If you need an addiction broken off your life,
kama kuna tabia ifungayo unahitaji ivunjwe maishani mwako,
whether it's a smoking and alcoholic addiction,
na una tabia ya ulevi, unavuta bangi, unavuta sigara,
a marijuana addiction, immoral addiction, stealing, lying, cheating, whatever it is.
unaiba, unadanganya, tapeli,
In addition to giving your life to Christ, you want an addiction broken.
na pamoja na kwamba umempa Yesu maisha yako, unataka hiyo tabia ivunjwe.
A negative lifestyle, you want it broken.
Aina yote ya maisha ya kinyume unataka ivunjike.
Quickly come forward here, let's receive you.
Njoo mbele haraka na haraka tuombe pamoja.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Can we all stand up on our feet right now?
Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu sasa.
All of you in the front, place your hand on your chest.
Wote tulioko mbele, weka mikono kwenye vifua vyenu.
Those still coming, keep coming.
Nyie mliokuja hapa mbele, weka mkono juu ya kifua chako.
Place your hand on your chest and pray after me.
Weka mkono juu ya kifua chako.
Say, Lord Jesus, I come before you today.
Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo.
I surrender my life to you.
Natoa maisha yangu kwako.
I ask that you forgive me my sins.
Ninajua umenisamehe dhambi zangu.
Today, it is my decision to follow you.
Leo ni uamuzi wangu kukufuata.
No turning back.
Sitageuka nyuma.
From today, I go forward ever, backward never.
Kuanzia leo naenda mbele daima, sintarudi nyuma.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
I pray for you today. I declare the hold of sin broken.
Ninaomba kwa ajili yako leo. Ninatangaza kifungo cha dhambi kimevunjika.
The grace to live for God is released upon you.
Neema ya kuishi kwa ajili ya Mungu imeachiliwa juu yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Lift up your hands, everyone, all of you.
Inua mkono wako kila mmoja.
And everyone who is here, can you hold the hand of somebody near you
Na kila mmoja aliyoko hapa. Hebu shika mkono wa yule aliye karibu nawe.
and lift it up and just ask and say, Father,
Afu inua juu. Alafu omba. Sema Baba,
give a testimony to this your child
nipe ushuhuda kwa huyu mtoto wako ambaye nimeshika mkono wake.
whose hand I'm holding. Give a change of story
Mpe badiliko la habari kwa huyu mtoto wako ambaye mkono wake nimeushika.
to this your child whose hand I am holding. A change of story to this your child whose hand I am holding.
Badiliko la habari kwa huyu mwanao ambaye mkono wake nimeushika.
Lift your hands high. Need some ushers behind them. Jesus' name, the yoke is broken.
Kuna wahudumu nyuma yao hapo.
Jesus. Broken. Jesus. Be free. In the name of Jesus. Free. Thank you, Master. Thank you, Adonai. In the name of Jesus. And for everyone holding hands together.
Kwa Kwa kila mmoja ambaye wameshikana mikono yao.
I decree a new day,
Natangaza siku mpya,
a new season.
msimu mpya
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Next time we hear from you, we shall hear your testimonies.
Wakati mwingine tutakaposikia toka kwako tutasikia shuhuda zako.
Every spirit of death and spirit of infirmity,
Kila roho ya mauti na kila roho ya udhaifu, roho ya udhaifu
spirit of infirmity, calamity, disaster, poverty, empty-handedness, ancestral curse, generational curse, family curse that came here with you, I declare they are broken.
na kila aina ya majanga, kila aina ya laana ambayo imekuja hapa na wewe, na amuru zivunjike.
Whatever be your expectation,
Na tarajio lako haijalishi ni lipi, kabla hii wiki haijaisha,
before this week is out, the Lord turn it to your manifestation.
Mungu akaibadilishe kwa udhihirisho.
Your office or anoint your family house, you can do so, and the yokes of the enemy shall be broken.
Unahitaji, unaweza ukaweka mafuta juu ya ofisi yako na ushuhuda utapata.
Lift your voice now and begin to appreciate God.
Anza kumshukuru Mungu.
Honor God, appreciate Him for what you received.
Heshimu Mungu na umshukuru kwa kile ulichopokea.
Worship Him for what you received.
Shukuru kwa kile ulichopokea.
Pray in the Spirit right now if you can.
Omba katika roho sasa hivi.
Thank you.
He has autism and speech delay.
Baby is healed in Jesus' precious name. The Lord bless you.
Bwana awabariki.
The Lord keep you.
Bwana awatunze.
Cause His face to shine upon you and be gracious unto you.
Asababishe uso wake uangaze juu yenu na awe na neema juu yako.
Choir, you are all appreciated.
Kwaya mnashukuriwa.
Chairman, you are all appreciated.
Mwenyekiti mnashukuriwa.
God bless you and keep you.
Mungu awabariki na awatunze na kusababisha uso wake ung'ae juu yenu na awe na neema juu yenu katika jina la Yesu.
Cause His face to shine upon you and be gracious unto you. In the name of Jesus. Wave your hands and give the Lord the praise again.
Mwinulie Bwana mikono na mpe sifa tena.
Go ahead and appreciate.